Ndugu zangu watazamaji, niko na Al-Amin ambaye yeye ni msimamizi au ni chairman katika chama cha For Jesus Aquatic, na ni kama tunavyojua tuko katika kukabiliwa na janga hatari, janga ambalo hivi sasa linakuja kwa kasi katika miji yetu na katika mitaa yetu na katika madarisi yetu. Labda chairman wetu utatuambia nini kuhusu hili jambo, labda na solution haswa ya kuweza kukabiliana na janga kama hili ni gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdalillahi hamdan wa shukru lillahi shukran wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Hakika leo ulimwenguni, huu ni mwaka wa tatu nilizungumzia masala ya LGBTQ, kuwa haya masala yako na yanapangwa na hawa huwa kawaida wa magharibi, jambo huwa hawalipangi leo kwa kesho. Haya mambo yalipangwa miaka mingi iliyopita, na hili jambo walikuwa wataka kulipitisha kwa miaka mingi, na walijua kuwa litakuja kupingwa na watu. Sasa wakaanza kulipenyeza taratibu taratibu, pole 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 pole, pasina watu kujua. Alafu katika sheria zao wakasema, oh, hii ni haki yao mwanzo, kuwa hawa mabwana ni haki yao, kuwa ni binadamu kama sisi na wastahiki kuwa na maisha yao wenyewe vile wanavotaka wao. Na leo maalasif shadid, hili jambo nilizungumzia miaka mitatu iliyopita, leo twaliona dhahir shahir kuwa sasa walitetea waziwazi, kuwa wamejitokeza waziwazi kuwa hili jambo lazima litabikishwe kila mahali, lifundishwe kila mahali, mpaka maskuli sasa wameingia wanalazimisha kwa lazima kuwa lisomeshwe hili jambo maskuli, mutake musitake, mupende musipende, na mtoto iwe ni khiari yake. Ataka kujifanya mwanamke aweza kujifanya, ataka kujifanya mwanamume aweza kujifanya, na wewe kama mzazi huna amri yoyote ya kuweza kumgusa ule mtoto ama kumkemea. Hilo ndio tatizo ambalo lilioko hapo leo katika ulimwengu mzima. Lazimishwa mwezi wa Septemba mwaka huu, wamesema sasa tutaifanya compulsory kuwa isomeshwe kwenye maskuli kwenye bara Europa, na limepitishwa mpaka kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo hili ni jambo walilikalia kitako kwa miaka mingi, na sasa mpaka wakaweza kufikia hapa mahali walipofikia. Suluhisho ayuhalikhwa, kwa sisi kama wazazi wa Kiislamu ni lazima tuchukue kitu chaitwa precaution, tahadhari, na tuweze kukaa na watoto wetu na kuwaelimisha kiubwagaunaga, na watoto tufanye usahiba na wao, sio kuwakemea watoto, sio kujikimbiza na watoto. Wewe ukae mbali na watoto, watoto hujui wenda wapi, hujui waungana na marafiki gani, hujui wanasahabiana na nani. Hawa watoto lazima sisi wenyewe kama wazazi tukae na wao bampa kwa bampa, tuweze kutafuta suluhisho na tuwaulize kila kwa mara, untoka wapi, unkwenda wapi, ukuwa na nani, na tuweze pia sisi wenyewe kuweza kukaa nao chini, kusahabiana na wao na kuwasomesha dini ili tuwatoe katika mazingira kama haya. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
Jumbe umefika.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.